Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana, miongoni mwa vitu ambavyo vimewashangaza wengi ni kile ambacho Allan Okello amekizungumza baada ya kujiunga na klabu ya soka ya Young Africans. Yes, nadhani kila mmoja ameshangaa na ameshikwa na butwa kwa namna gani Allan Okello amekuwa happy, amekuwa more confident na amehisi kama yupo nyumbani vile. Ni Young Africans ambao wamefurahisha nyoyo yake au moyo wake, na ni Young Africans ambao wamekamilisha ndoto yake, naye pia amekuja kukamilisha ndoto ya Young Africans. Sasa kuna ujumbe ambao ameutoa kwa uongozi wa klabu ya soka Young Africans na ameeleza kiundani na kinaga ubaga kwa nini yupo Young Africans na kwa nini amekuja Young Africans. Basi hapa utamsikiliza Allan Okello kwa namna bora ambayo ameitengeneza au namna bora ambayo ameifanya. Yes, nadhani watu wengi mnajiuliza kwa nini Allan Okello kachagua klabu ya Young Africans wakati kulikuwa na klabu nyingi zinamtaka kama Zamalek, klabu kama National Al Ahly, klabu kama vile CR Belouizdad. Sasa unyama ni huwa hapa kwamba Allan Okello ni kwamba CR Belouizdad wameshindwa kumpa pesa ambayo anahitaji, au Zamalek wameshindwa kumpa pesa anayohitaji, au Yanga wametoa kiwango kikubwa? Hapana. Sasa hapa Allan Okello anazungumza, anarejesha kile ambacho watu wanajiuliza. Majibu yake yamewashangaza watu wengi sana, na nadhani ni miongoni mwa majibu ambayo I think itakuwa ni disappointed kwa some people, yatakuwa ni yanawa disappoint baadhi ya watu, ila kuna yani kwamba kuna watu wengine wataboeka kwa juu ya majibu ambayo aliyatoa Allan Okello, lakini pia juu ya furaha yake kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Yes, moja kati ya vitu ambavyo nakumbuka Khalid Aucho alisema kwamba kipaji na kiwango cha Allan Okello kinatosha sana yeye kucheza Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia Khalid Aucho alikazia na kusema kwamba Allan Okello ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapaswa kutumika zaidi vizuri katika klabu ya wananchi kwa sababu ni European material, lakini pia ni aina ya mchezaji ambaye discipline yake ipo juu, lakini pia anajua sana. Kwa hiyo kama anataka kufika mbali, basi ni wazi anapaswa kucheza katika klabu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans, the Los Galacticos Green Yellow Army, jeshi la njano na kijani. Sasa Allan Okello amebonyeza batani ya umbea na kuzungumza kiunaga ubaga na kusema kwamba wananchi, wananchi, wananchi kwa mara tatu, kutoka katika ardhi ya Museveni mpaka Mwalimu Nyerere, ni kwamba sio mbali sana kwa sababu tuko ukanda mmoja wa Afrika Mashariki, lakini ni wazi kwamba hapa kwenu ni mahali ambapo palikuwa pananinyima usingizi kila siku, kwa maana ya intensity ya ligi ya hapa, namna ambavyo ilivyokuwa. Nilitamani sana kuingia katika klabu yenu kwa sababu I will think more. Nilikuwa naamini kwamba ni timu ambayo inaweza ikanipa nguvu na hekima, busara na heshima, kwa maana ni klabu ambayo imebarikiwa zaidi kwa namna ambayo project yake ilivyokaa, namna ambavyo ilikuwa. Niamini ni kwamba Pacome Zouzoua ni miongoni mwa wachezaji ambao nilikuwa nikiwafuatilia, pia nilitamani kucheza na Pacome Zouzoua kwa sababu naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wana kiwango bora, lakini pia wapo katika mstakabali mzuri wa mapambano. Kwa hiyo naheshimu sana performance ya Pacome Zouzoua. I mean that kwamba Pacome nikiwa naye katika uwanja tutafanya jambo ambalo ni kubwa zaidi la kimaendeleo na linaweza kutufanya tufike mbali. Yes, kuhusu Dumbia mambo yamekuwa chumba na sebule. Yes, huyu ni Allan Okello ambaye ameingia.